Baby. Baby. Baby, amka bwana. Amka bwana, tufanye hata kidogo bwana. Mimi siwezi.
Nimechoka baby. Si shida nini, sijui pombe, sijui nini, na uchovu baby, yani baby. Sasa vile ngoja kwanza nikwambie kitu. Wacha ningelala kwanza. Alafu tukipiga ile asubuhi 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 tuamkie, yani tuamkie asubuhi asubuhi. Piga asubuhi asubuhi mapema. Kwa sasa niache, nimechoka sana. Asubuhi asubuhi.
Humu ndani umejaa usaliti, humu ndani umetawala unafiki, humu ndani mara tawala amani, ukichafukwa na tanda ibilisi. Kampa uwezo wa kulisha hata wasiojiweza, na ana vyote vigezo vya kuitwa bosi, yani kajitosheleza. Ila siku zote kila mja na kasoro yake. Ya huyu bosi kwenye penzi hamridhishi mke wake. Haya, yes bosi, hata ufanye nini.
Bosi, hichi ambacho ulichokifanya sio kitu kizuri bosi wangu. Alafu wewe ni mke wa mtu, na mimi leo ndo nimekuwa chanzo cha mume wako kutoa humu ndani. Naomba bosi wangu turudi chumbani kwako.
Masupa, acha uoga. Mimi ni mtu mzima, najua nini ninachokifanya. Humu ndani tuko watu wawili tu, mimi na wewe. Kwa hiyo tutaifanya kuwa siri, hakuna mtu atakayefahamu nini.
Bosi, usifanye hivyo, nakuomba please, mimi naogopa mwenzako. Mumeo yupo, akirudi atakupa unachokitaka. Naomba tu uende chumbani kwako bosi wangu.
Haya tunayofanya sio kwamba napenda, ni kwa sababu mume wangu ameshindwa kukidhi haja zangu.
Bosi, mimi naogopa mwenzako kweli, ile haki ya Mungu mimi naogopa bosi.
Najua kwamba unaogopa kupoteza kazi yako, lakini nafahamu pia una hamu, sababu si mtu wa kutoka toka mara kwa mara.
Bosi.
Masupa, sijawahi kuenjoy kama nilivyoenjoy leo. Hakika wewe ni mwanaume shabab.
Yaani leo nimeenjoy sana sana. Leo umenipa vitu ambavyo muda mrefu sana sijavipata. Hakika wewe ni mwanamke mzuri sana, sio nje tu, mpaka ndani.
Usiniangalie bwana, naona aibu.
Basi mimi nikombe kitu kimoja, na ungeenda chumbani kwako ili bwana mkubwa akirudi asije akakuta humu, alafu akiondoka tutakuja tutaendelea.
Bwana yule hawezi kuja sasa hivi. Kwa hiyo mimi nataka tena na tena na tena.
Yaani bibi ulichonifanyia mimi hata sijapenda. Yaani mimi kwa sasa nishajiboost, nimeshajipanga. Mwenzangu tunafika chumbani, umelala. Hasa ndo nini? Mimi hata sijapenda.
Yaani bibi yangu hivi amini kabisa. Yaani ile hali haijanitokea maishani. Yaani nashangaa sijui yani sijui nilogwa. Sio kawaida yangu kabisa.
Ila mimi hata sijapenda. Lakini wewe ulikuwa umelala, mimi nakutikisa ninavyoweza, lakini hujaamka. Hata sijui ulikuwa usingizi gani.
Lakini nashangaa si shida nini? Mimi ndo mara ya kwanza kunitokea ni kama ile. Mlogo mwenyewe. Yule mwanamke naye kaa naye jambo la kushangaza inishangaza pia. Na kushtuka mbona nahisi nimerogwa. Sema bibi yangu sijali. Bado tupo pamoja. Mambo hayajaisha, kwa hiyo tutajenga. Tutajua siku nyingine tunafanyaje.
Ila mimi sitaki nirudie tena. Sawa. Nakupenda.
Penda pia. Haya. Nice to meet you.
Haya, eh?
Kunywa mbili.
Kula kwangu.
Hamna wewe. Wewe umejiwekea.
Sasa mwenyekea hapo mbona udhulumishi?
Hapana, hapana.
Ah, usichunge kata zangu, kata zake.
Kunywa nne.
Sasa mbona unatoa nusu nusu jamani? Haya, aha. Zamu yangu sasa. Cheza kama una lamba. Ah, haya. Aha. Haya. Kwangu. Stop. Na kwangu tena. Stop. Stop tena. Cheza.
Ah, wewe mnalamisha.
Ah, kwangu. Aha. Cheza. Kama una ulambe hapa. Ah, lamba hapa bwana, lamba hapa, lamba hapa, lamba hapa. Ngoja nikuoneshe. Kisu tena. Usiangalie majokeri yangu. Cheza kisu. Lamba, una kisu lamba. Kama una lamba. Acha wizi bwana, lamba. Una cheza na kisu. Acha kama nikufunga chumbani kumalizia. Ah, ngara. Kadi moja. Ah, usiweke na. Ah, maliza hapo.
Maleta na mama.
Ah, sio baadhi, mchezo ni kisu bwana. Una lamba.
Ah, bwana wewe mbona kama umejipangia?
Ah, nimejipangia hapo, usimeniambia unalambisha mwenyewe.
Ah, wewe umejipangia.
Wewe una lamba hapo. Kadi moja. Ya hapa kisu. Twende mwenyewe.
Wewe sitaki bwana.
Ah. Bana, sio kufunga. Mpaka ajue aje.
Ah, niachie.
Mpaka mmeo aje. Ah, twende. Twende tukamalize.
Ila siku zote kila mja na kasoro yake. Ya huyu bosi kwenye penzi hamridhishi mke wake. Humu ndani kuna mke wake.
Aha. Nipe change, hizi zinatosha.
Hujanipa hela bado.
Unasemaje? Nimekupa 2000. Nimetumia vitu vya buku na kudai buku change yangu.
We kaka we, mimi sio chizi. Umeniita hapa, umechukua matunda hapo umekula. Umenipa hela saa ngapi?
Kwa mimi ndo chizi. Hem, nisikilize. Wewe usijifanye unauza matunda kumbe tapeli. Nimekupa 2000 nimetumia hapa na kudai buku.
Hey. Yaani kama umezoea kuwatapeli, ni hao hao. Umenipa hela saa ngapi? Umenisimamisha hapa, umechukua matunda hujanipa hela. Sasa ungenipa hela hapa mimi nisimame nisubiri nini? We kaka wewe, usinichanganye. Yaani mimi nazunguka na jua kali. Hivi uone hata huruma mimi mwanamke wewe.
Wewe msikiliza, mimi sitaki kelele zako. Naomba change yangu naondoka. Unajua hela mimi sio kwetu unajua.
Kwa hiyo umeambiwa mimi ndo nataka kuibiwa. Kama umezoea kuwatapeli wewe ni hao hao. Mimi natafuta hela kwa jasho langu. Hivi unionee huruma? Unionee huruma wewe, mimi msichana nauza matunda. Tena unataka kunidhulumu?
Wewe kumbe unijui wewe.
Kwa hiyo mimi ya matunda nimeokota, si ndio?
Kumbe unijui.
We.
Wewe unijui mimi. Wewe nipe change yangu.
Rudisha. Nirudishe matunda yangu. Wewe kaka vipi?
Nakuonyesha matunda vipi?
Naomba unipe hela yangu.
Nipe change yangu ndo nikupe.
Unikupe change kivipi wakati hela hujanipa?
Nakwambia wewe. Mimi naondoka na matunda yote haya. Nipe buku yangu.
Wewe kama umezoea kuwatapeli ni hao hao. Wewe kaka, naomba urudishe matunda. Umesikia wewe?
Matunda kurudisha vipi wakati nakudai hela yangu?
Unadai hela vipi?
Wewe.
Hujanipa hela. Hujanipa hela. Yaani unipe hela yangu na matunda naomba urudishe.
Wewe, mimi siibiwi kibao.
Wewe.
Hebu niache.
Wewe. Una nini?
Udemu kapita hapa na matunda yake hapo, sio? Mimi nimemuungisha, nimempa buku mbili, nimechukua ya buku. Na mdai buku yangu, alafu kunipe buku yangu analeta mizinguo ananichukulia poa.
Hapana kakangu, huyu ni muongo. Ameniita, amechukua matunda, ameanza kula, hajanipa hata shilingi 100.
Oya.
Alafu asema eti nimrudishie change kivipi?
Sikiliza.
Kuepusha ugomvi mpatie buku yake ondoke.
Nipe buku.
Hapana. Mimi ameniita hapa, amechukua matunda, hajanipa hela. Alafu anasema nimrudishie change kivipi? We, mimi ndo mwizi?
Kwa mimi mwizi.
Wamba oe oe.
Oh brother, mimi sio mwewe unajua. Mimi nimempa 2000, nimetumia buku atakuwa anipe buku. Sikiliza, mimi naondoka na ile beseni na sivyo nipe buku yangu. Usinichukulie poa. Mwenyewe natafuta vile vile.
Oya. Mpatie basi hela hii mnachelewesha ugomvi hapa mwezi suluhishe chochote.
Shaambiwa nipe buku yangu.
Basi nipe beseni langu.
Lete hela kwanza, wewe vipi? Lete.
We. Mpe buku afu njoo tuongee.
Lete. Vipi wewe unanichukulia mimi poa? Mwenyewe natafuta vile vile tena natafuta kiugumu, usinichukulie sharobaro.
Usinipandishie sauti wewe, mimi mwenyewe natafuta.
Ah, basi basi basi.
Nipe hela. Nipe hela kwanza. Na parachichi langu na ndizi mbichi.
We!
Sasa si niko na ndizi moja mkononi. Wewe vipi wewe?
Wacha na.
Huyu bosi mkewe kamuacha nyumbani, amekwenda kwa mchepuko kuchenji utamu. Humu ndani umejaa usaliti, humu ndani umetawala unafiki, humu ndani mara tawala amani, ukichafukwa na tanda ibilisi. Hizi pesa zimekosa njia, huku kwani zinakwenda wapi? Zinafanyiwa matumizi kupindukia, masikini mpo wapi? Huyu bosi Humu ndani kuna mke wake bosi, anaishi na houseboy wake.
Nimeguswa na maisha yako na upambanaji wako na biashara yako. Kwa hiyo nataka nikusupport, nataka nikusaidie uwe mfanyakazi wangu wa nyumbani. Kwa hiyo mimi na lengo moja, nahitaji uwe mfanyakazi wangu wa nyumbani, na sio kufanya kazi tu. Nataka nyumbani nichunguzie, kuna kijana wangu mmoja hivi namhofia, simuelewi mambo yake na mke wangu. Na nahitaji tu nichunguzie huyo kijana. Ukiweza kuchunguza hili jambo, ukiweza kunichunguzia, basi nitakupa mshahara mzuri sana unaotaka wewe.
Mimi nitashukuru sana kwa sababu maisha yangu ndo kama hivi unavyoona. Hapa mjini na maisha magumu sana. Naweza kusema Mungu ndo amekuleta. Kwa sababu mimi kama unavyoona biashara yangu ndo kama hivyo, kutwa nagombana na watu. Na pia hapa mjini naishi maisha magumu sana. Kwa kama kweli utanipa hiyo kazi, nitafurahi sana. Alafu pia mimi naweza kuifanya hiyo kazi, yani mwenyewe utaenjoy.
Eti. Sawa. Driver. Mke wangu, nimeleta mfanyakazi mgeni. Ili asaidiane na Basupa humu ndani. Naona Basupa kuna kazi na mshinda. Mpaka anaingilia kazi ambazo hazimuhusu. Kwa hiyo nimleta msaidizi. Atakuwa anasaidiana kazi ndogo ndogo. Kama unavyomuona. Kwa hiyo nimeletea huyu kwa ajili ya kusaidiana. Bwana nimwite ili nipandishe na yeye pia. Kwanza Basupa yuko wapi?
Nimempa kazi ya kufanya huko nje. Lakini kulikuwa kuna haja gani kuniongezea mtu mwingine humu ndani?
Haya ni maamuzi yangu mimi. Mimi ndio mwenye nyumba hii. Kwa hiyo sitaki kuingilia maamuzi yangu. Basupa! Basupa!
Yes boss.
Nini? Mnajuana?
Yes bosi. Mungu kampa uwezo wa kulisha hata wasiojiweza, na ana vyote vigezo vya kuitwa bosi, yani kajitosheleza. Ila siku zote kila mja na kasoro yake.
Huyu bosi kwenye penzi hamridhishi mke wake. Humu ndani kuna mke wake bosi, anaishi na houseboy wake bosi, nje ana mchepuko wake, amfikishi ila anatoa pesa zake bosi. Akirudi nyumbani kwake bosi, wanamng'ong'a kisogo chake bosi. Akikutana na mke wake goli moja kamaliza shida zake jamaa.